Kumekuwa na wimbi kubwa katika zama tulizonazo kuwa na watoto ambao wamelelewa na mzazi mmoja, ni maana single parent, na haya husababishwa imma kwa mmoja katika wazazi wawili kutangulia mbele ya haki na wale waliobaki kutoona uzito, umuhimu au kutokuwa na mwenza katika maisha yake, huwalea watoto akiwa peke yake. Lakini pia ikhtilafu zinazotokea katika ndoa, kwa mmoja kutengana na mwenzake, na mara nyingi huwa baba anaikimbia familia yake au watoto wa nje ya ndoa. Kuwa na mtoto halafu pia yule mtoto ukamtelekeza na kutompa matumizi ya aina yoyote. Mama huenda mbio kadri ya uwezo wake kuhakikisha kwamba mwanawe anakuwa na maisha mazuri yenye amani na furaha, kwa sababu wimbi kubwa la hawa wanaoachwa wapweke huwa ni wanawake, na mtoto analelewa na mama kwa dhiki kubwa, na baadaye lile neno baada ya dhiki ni faraja huwa linatokea kwa mtoto kuwa na maisha mazuri. Mara nyingi watoto wa aina hii hufunguliwa maisha yao na kuwa na maisha mazuri sana, na hapo baba huona aibu na kurudi kwa mtoto akiwa dhalili sana. Kwa nini hatukute haya ya kuwa dhalili kwa watoto wetu na tusijirekebishe katika muda huu wa sasa? Hivi hatujifunzi kwa wale waliopita walokutwa na matatizo ya kuwaacha watoto wao na kuwakimbia na kukimbia familia zao? Watoto wengi wanaendelea kulia katika nafsi zao kwa kukumbuka yale ambayo walofanywa na baba yao, kwa sababu alishahadithiwa kwamba baba yako alikuacha na alikutupa ukiwa wewe ni mchanga. Mtoto hana mapenzi na baba yake. Basi iwe ni fundisho kwetu kwa wale ambao waliwadharau, kuwatupa watoto wao na baadaye akawa na